Za saa hizi?
Salama, shikamoo.
Salama.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba. Wewe ndo mpangaji mpya? Ehe, binti, jina lako nani?
Naitwa Rahma.
Haya, karibu Lama. Mimi ndo mama mwenye nyumba yako. Maana yule bwana waliniambia tu, nikasema ngoja leo niende nikamuone mpangaji wangu. Karibu sana Lama, hapa ndo nyumbani.
Sawa, nashukuru kufahamu.
Wewe bwana ulikuwa unasemaje?
Mama mwenye nyumba. Kwanza ni bora hata nilivyokuona. Hii nyumba yako mimi imenishinda. Humu ndani mimi sipawezi, pagumu, kwa sababu kila siku humu ndani mimi nakutana na changamoto.
Changamoto zipi?
Humu ndani kuna msukule.
Msukule?
Nakutana naye kila siku.
Msukule unakutana naye kila siku ndani kwangu mimi?
Mama mwenye nyumba, ninachokuomba unipe kodi yangu ilobaki nikatafute chumba sehemu nyingine. Humu ndani siwezi kukaa.
Wewe bwana una matatizo. Wewe ulikuja vizuri tu hapa. Umekaa vizuri tu. Sasa hivi unasema humu ndani kwangu mimi kuna msukule. Wewe una matatizo. Lama binti yangu. Wewe mwana nini humu ndani?
Yaani mama, humu ndani hamna msukule wala jini wa mguu mmoja. Huyu ana matatizo na ile bangi lake analipuliza mchana, akiingia humu ndani linamchetua. Yaani sikufichi mamangu, yaani anakurupuka anaingia ndani kwangu bila hodi. Kuna msukule, sukule. Nikija hapa hamna msukule wala jini wa mguu mmoja. Huyu bange zinamsumbua na anafuga nywele lakini akili yake.
We, nakuheshimu sana, umesikia?
Muache amalize kuongea.
Sasa usionyeshe kidole kwani mama sikaniuliza. Yaani mama mimi kama nataka kuondoka mwache tu aondoke. Mimi mwenyewe kanishiba hapa. Yaani nimemshiba. Sitaki hata kumuona.
Wewe bwana una matatizo. Wewe kuja mstaarabu tu hapa. Vizuri tumekaa mpaka leo. Sasa hivi unasema humu ndani kwangu mimi kuna msukule. Wewe humu ndani kumesha kushinda. Kama kumekushinda, hama. Pesa ulionipa sikurudishie. Sijui unanielewa? Wewe unataka kunivurugia humu ndani. Sasa kama unataka kuvuruga humu ndani, wewe bwana umeshindwa. Humu ndani wewe hama. Sijui unanielewa? Hama. Ile pesa ulionipa sikurudishii. Wewe humu ndani kumesha kushinda. Ulikuja mstaarabu tu humu ndani. Toka uanze mambo yako ya kunywa kunywa pombe, mara mimi mwenyewe nishasikia matatizo yako, lakini nilikuwa nimekuacha tu. Sasa hivi sasa Rahma ndo kaniwakilisha kwamba wewe kweli una matatizo. Hata Rahma kaja juzi tu hapa, lakini kashajua matatizo yako.
Yaani matatizo ninamchoka. Mara ni yangu ni kimetakataka, mara sio nini.
Ndio.
Ukimwambia humu ndani, humu ndani kila siku mwenyewe nimemchoka. Yaani ikiwezekana umtoe waje wapangaji wengine humu ndani. Labda utawezana nao.
Wewe dada, mimi sivuti bangi.
Muache aongee huyu mgeni.
Bwana umenitembeza sana. Yaani mpaka nimechoka.
Tatizo wewe. Mteja wangu wewe unachagua. Sasa humu nilipokuleta ni sehemu wewe sidhani kama utakataa. Nilipokuleta humu sidhani kama utakataa.
Hii kidogo kidogo hii inaonekana ina mandhari nzuri.
Umeona mandhari? Pametulia, pana ukuta, pana kijigeti hiki hapa hiki, na bahati nzuri ni karibu na barabara.
Kweli. Hii sasa inapendeza. Inapendeza. Na vipi kuhusu choo? Kwa sababu ile nyumba ulionipeleka yaani choo chake kibovu, unaona kabisa wadudu mpaka na nyekenya nyekenya, mende, unaambiwa kama nyumba inazalisha mende. Mimi nilifikiri kuna kiwanda cha mende pale.
Changamoto. Basi choo ni hiki hapa.
Sasa Hichi ndo cha kwanza, nyumba choo.
angalia jinsi mazingira jinsi yalivyo. Umeona eh?
Yaani utapata usingizi ukiamka asubuhi lazima uende kwenye choo kizuri. So choo kuna kutana na wadudu kama
Basi ngoja ni kweli. Na bahati nzuri hii nyumba ina vyoo viwili.
ndio
Afu vyoo vikubwa. Cha kwanza ni hiki hapa hiki. Umeona choo kilivyo ndani?
Sasa mlango wenyewe mbona mitihani.
Kuhusu mlango usijali, hivi soon kesho fundi anakuja kurekebisha.
Sio maneno maneno bwana, mimi natoa vyangu juu.
Usijali, hii ni professional yangu. Hii kazi ndio inaniweka mjini. Umeona ndani palivyokuwa pakubwa? Na haya. Haya, njoo cha pili ni hiki hapa hiki.
Ah, Dalali.
Vipi Mkundaba?
Sasa vipi yani?
Sawa, vipi tena mbona chooni?
Yaani jana usiku nilibanwa na tumbo, sasa tumbo lilikuwa inaniuma. Nikaamua tunale moja kwa moja mchooni. Yaani kwa ninalisha hatari. Vipi naona umeleta mpangaji mpya?
Kijana mwenzako huyo, mpangaji mpya huyu.
Okay, karibu sana ndani.
Bwana huyu atakuwa mpangaji mwenzako huyo.
Ah, karibu sana humu ndani.
Bwana. Oh, bwana nakaa vizuri.
Ah, haina shida, huyo ni mzima. Yaani kuhusu huyo usijali.
Tumbo, si unafahamu tumbo sometimes vyakula vyetu hivi. Sasa twende tukaandikishane mkataba. Na bahati nzuri hii nyumba mnaishi nyinyi. Nyinyi kama nyinyi. Kwa hiyo usijali.
Ah, twende.
Mkodombwe utajijua, lako fumbo talifumbua. Naona umechanganyikiwa, zibule una lako neno likulusha loloho tutalitambua. Aibu mwenzangu, aibu na hali ya kike huna, usijitie fahali hujui kukataliwa.
Hiyo kazi. Hivyo wewe mwanangu, subiri nikwambie ukweli kwanza. Huku unaimba maneno yako sasa sielewelewi. Yaani kukicha tu kila siku ya Mungu kikazi ni hiki kutuimbia taarabu za mafumbo. Hivyo wewe kwa una akili umeacha kufagia, umeacha kuchota maji, nikuchotea mimi ndio kwa boy yako. Eh?
Kwani na wewe si una mume wako humu ndani au? Wewe si mume wetu, kila mtu ana muda wake wa kumhudumia au? Au nikiimba hapa nakukela nini? Kipi ambacho mimi kinachokuuma haswa ambacho mimi nikikaa nikiimba? Na wewe si uimbe kama waweza. Imba.
Yaani wewe una tabu.
Una tabu ipi?
Tena una tabu. Nadhani huko ulikotokea huko wameshakushindwa.
Ipi?
Ndio kama uje kunitia mimi ili zije ziguya macho.
Oye, ngekuwa umenishindwa shogangu usingeweza kumdhibiti mumeo.
Che.
Upo. Mumeo kanogewa ndio maana kaja hapa. Upo shoga?
Una kazi. No, yani una shida nzito.
Pole. Shida ipi? Unajua wewe ndio mwenye shida. Gubu mpaka mume kawa mke mwingine kwa sababu ya gubu bibi.
Ndio kati nisikilize.
Mambo huyawezi.
Wewe.
Tulia kwanza nimpe ukweli wake.
Upo. Unipe gubu upi?
Kati ya mimi na mtoto mwingine. Kati ya mimi na mtoto mwenzie.
Upi?
Wewe umetoka huko.
Ujua wewe upi?
Wewe.
Mtizame kwanza. Mbele uteke stiki, nyuma ucheze. Kwenda.
Wewe nyamaza.
Anyamazeni ndio lolitaka. Mnichukulia gube gube mniletea hapa.
Wewe gube gube mwenyewe, mimi sio gube gube upo.
Nimesema nyamaza, kelele.
Oh?
Yaani humu ndani mnasikika nyinyi tu. Wake zangu.
Mwenye makosa ni mimi, ni huyu. Huyu si ndio alotoka ndani akaja hapa kunipiga mimi makelele bila mba zangu kichomleta kitu gani?
Hebu tulia. Wewe tulia. Kuwa na adabu. Napokuwa naongea unanyamaza. Nimelala ndani, kelele ni nyinyi tu wake zangu. Nini tatizo? Si mnakula?
Unaguna nini?
Mnavaa vizuri.
Tatizo unalijua. Tatizo bwana wewe unalijua.
Hebu nyamaza kwanza.
Ungetaka subiri kwanza mimi nikwambia kabisa wewe ndio umenitafuta matatizo wewe.
Nisikilize.
Usikilizi ndio maana, usikilizi ndio maana unampa
Umenitafuta matatizo wewe.
Nisikilize.
shida.
Kuletea tatizo hili humu ndani.
Tamkondesha.
Sikilizeni.
Ha.
Sikilizeni. Sikilizeni wake zangu. Kila siku humu ndani ni kelele. Ni nyinyi tu. Wapangaji wengine wapo, sisikii kelele zao. Tatizo liko wapi?
Shida huyo hapo, huyo ndio mwenye shida.
Sasa sikiliza.
Huyo ndio mwenye shida huyo.
Sikiliza sasa, nisisikie tena kelele. Wewe ingia ndani.
Naingia, lakini ukitaka kelele zitoke hizi, umpangie chumba chake mimi nibakie hapa.
Ingia ndani.
Ole, mume naye bibi upo.
Wewe.
Mwa, nakupenda mpenzi.
Wewe sikia.
Ah.
Kelele. Nimekuoa kukuleta hapa sio kuniletea matatizo tena.
Mwenye tatizo mkeo, si mimi. Mimi wanionea.
Sikia. Sitaki. Mimi niko ndani ninapumzika.
Haya, mmesikia mpenzi. Haya, laleni salama.
Njoo, ah.
Ndugu yangu karibu sana. Hapa ndo nyumbani napoishi ndugu yako.
Asante dadangu. Sio siri umejitahidi kwa kweli.
Sasa nimejitahidi nini hapa? Jamaa. Sasa utavunja chaga. Maana huo mwili huo mwenzangu uanze kutinyanga tinyanga.
Sio siri ndugu yangu, umejitahidi sana. Umeweza.
Kidogo. Si unajua maisha yenyewe huku mwenzangu. Maana tumekimbilia maisha, tumekuja kutafuta, tumekuja kutafutana. Maana sio kutafuta kutafutana.
Bora hata wewe mwenzangu.
Oh, vipi?
Safi.
Nyumbani kwa nasemaje?
Nyumbani hawajambo.
Mama naye?
Mama hajambo. Mimi natoka na mwachia naenda shamba. Si unamjua yule?
Kulima jembe tu. Kwa hiyo maana kukaa na mama yangu kumsaidia jembe umeona utazeeka.
Jamani, ya kila siku namsaidia mwenzangu kaka na mimi mwenyewe kupumzika.
Maisha huku nayaweza mdogo wangu.
Dada nitayaweza. Mbona umeweza una dada unavyotaka? Dada yako umekuwa mzungu.
Yaani ungejua siri ya mtungi ajua ikata mdogo wangu. Ila karibu mimi mnakaa tupo nipo na pangaji wenzangu tu maana mwenye nyumba aishi.
Akai hapa.
Akai hapa. Kwa hiyo hapa tutakuwa pamoja na nitawaelekeza ndugu yangu kwa wenzangu. Basi tuishi kwa amani na upendo.
Sawa dada, haina shida.
Sawa.
Nani? Nani? Nakuja. Sawa.
Bila samahani.
Unajua sisi ni watu wazima sawa. Alafu mimi nimeingia katika hii nyumba manake niwe na raha na chumba changu na maisha yangu.
Ni kweli.
Sijui unaelewa? Sijawahi kukuletea bughudha ya aina yoyote wewe. Juzi kuamkia jana nilikuwa najiandaa niende kazini asubuhi. Ukaja mlangoni kwangu ukagonga sana. Nikakwambia nakuja. Ukaendelea kugonga tena kwa fujo. Nikakwambia nakuja. Nafika mlangoni nafungua mlango sijakukuta, umekimbia. Brother, labda tu nikwambie kitu kimoja. Huwaga namheshimu sana mwanaume mwenzangu kwa sababu najua wote ni wapambanaji, lakini sijawahi kuwa na makuzi ya aina yoyote. Naomba nikwambie, unijui mimi jinsi gani huko nilipotoka. My friend, I'm not joking, I'm too serious, nitakuja kukuharibu. Sitaki makuzi ya yani ajabu ajabu. Wewe fanya maisha yako, nifanye maisha yangu. Hey.
Elimika Nyangema. Maisha yaendeshi na nguo. Pesa ni vazi la ngema haliwezi kuwa na mpasuo. Unajua mimi ni mtu ambaye nina akili zangu timamu. Na siwezi kufanya ujinga ambao unaosema wewe. Yaani mimi nigonge mlango afu nikimbie, ina maana gani? Bro, mimi nawe tumekutana humu ndani, sawa? Na sikujui ulipotoka na mimi hujui nilipotoka. Wote wote wapangaji tu. Ninachokuomba tu nikwambie kitu kimoja. Humu ndani inabidi upazoee.
Nipazoee?
Nyumba unavyoiona yote inabidi uizoee. Usha kumwona mzimu au msukule? Mzimu anapokuja anakuja katika hali kama hii. Anatisha. Hey. Kwanza anapokuja utaona akishuka ile. Umeona humu ndani humo kuna mzimu. Na mzimu anapokuja anakuwa katika hali kama hii. Ila sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua hiyo mwanamke mmoja mzuri sana. Yaani sitaki niongee sana. Lakini umekidhi, yani umetimia kwa vigezo kwa wewe ni mwanamke. Ila sasa humu ndani kuna mzimu, ila mzimu wewe hautakusumbua endapo kukubali kuwa na mimi. Nakwambia unacheka.
Hivyo mpuuzi una akili?
Mimi huyo?
Kumbe naongea na nani hapa? Kwa hiyo kujisheweshewa kote kuna mizimu, mara sijui kuna msukule, kumbe nakuongea upuuzi wako, si ndio? Hizo habari za mizimu ziko kwenye story huko na hadithi za kwenye vitabu. Mimi usiniletee ujinga hapa, unaelewa? Hebu fanya kwenda bwana. Toka.
Haya.